Alright guys, welcome back. I want you to listen to Oscar Sudi during Jirongo's burial yesterday because he is going to form the basis of this analysis. Just listen to him.
Marafiki wengi wamesaidiwa na Jirongo. Nataka nisimame hapa na tuambiane ukweli. Watoto wa Jirongo wamewachwa nyuma. Sisi wote tulio hapa wenye mnajua Jirongo alikuwa nani, tusije tufanye hii mazishi tuongee hapa na baada ya hii tuache watoto wa Jirongo. Mimi nataka niseme, na najua nishaongea na hawa watoto wa Jirongo. Sisi kama marafiki, nimesikia kisha ukisema maneno ya shamba ya Ruai. Shamba ya Ruai ilikuwa imechukuliwa, na hiyo ndio ukweli. Wakati tuliingia kwa hii serikali, chini ya mwezi mmoja tukarudisha shamba ya Ruai. Na nataka nikuhakikishie pia kisha hakuna mtu ata invade kwa hiyo shamba ya Ruai. Hiyo shamba ya Ruai ni ya Jirongo na ni ya watoto wake. Na isije wakati mtu amekufa ndio watu wanakuja wanasimama hapa. Kuna watu wengi wangesaidia Jirongo hapo nyuma. Mimi na uwezo wangu kidogo, Mungu anajua na watoto wako anajua. Na mimi nataka nisimame hapa niseme, ndugu zangu wakina Amayo, tumekubaliana baada ya hii mazishi, hii mahema yote itatolewa na kila kitu itatolewa hapa. Hawa watoto wamewachwa nyuma na kuna watoto wazuri zaidi ya watoto 20. Tushikane mkono, tuangalie mali ya Jirongo yenye nataka ikutanishwe na ile gani iko kona gani, tufanye yenye tutafanya, tuhakikishe hao watoto waishi maisha mazuri. Na hiyo ndio kitu ya maana. Isije tunaongea tu hapa tukuja hapa, oh unajua alafu baadaye. Na wacha niwaambie, hii dunia ndio mimi naambianga nyinyi, Mwenyezi Mungu kurudi ni ngumu. Kwa sababu hata wamekaa hapa wengi ni watapeli. Wakora ni wengi. Lakini mimi nataka niseme tutasaidia familia ya Jirongo kwa sababu mimi najua Jirongo alikuwa nani. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana.
What have you picked from Oscar Sudi's speech? Drop it in comment section. I'm ready to read it. And guys, this video, I just request you to like it and give it a thumbs up. And in case you are watching us for the first time, kindly please click that subscribe buttons, then allow the notification buttons to be on. Whenever you're producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. Guys, what have you noticed? For me, I really followed that burial entirely. Almost all leaders who spoke in that burial nilimsikiza. But from all Luhya's leader, kazi yao ilikuwa kelele na kuonyesha hasira. But only one man who shows that compassion and say that we shall ensure that these children, we shall ensure that the children of Jirongo wanakaa maisha mazuri, meaning that is the only person who gave support to the family. Ni ule mtu mwenye alikaa akasema yenyewe Jirongo ameenda, lakini familia yake sisi tutaishughulikia. Not just kuishughulikia, but they will ensure watoto watakaa maisha mazuri. What does that tells you? It is clear that a Luhya cannot help his fellow Luhya or her fellow Luhya. It forced someone from Kapseret, Uasin Gishu County, Eldoret to come in Lugari there just to say that this family of Jirongo, we are going to ensure that watoto wake hawatakaa maisha mabaya. That was a very powerful things that I noted. And I've been thinking, or rather today, it forced me to go through speeches from almost all leaders. What did Atwoli say? What did Khalwale say? What did I was passing through almost all speeches, but I never endeavor and I never ever see where they say that let take care of this family. Ama uliona? Mi sikuona, by the way, mimi sikuona. And for me that was a wake up call to Luhya leaders. Wao walikuwa kwa matanga just chest thumping who is who, who is more hungry than who, ni nani ako na hasira kuliko mwingine, but even welfare issues they were out of them, yani they were out of touch from that. Kumaanisha nikifika nishike microphone nilime huyo, Huyu mwingine ashike microphone alime yule, mwingine ashike microphone alime yule, then wanamaliza, wanarudi nyumbani kwa magari zao, wameacha family to be the way it is. For me, Oscar Sudi did something marvelously. Even though they will not do what Oscar Sudi did, but he was the only person who showed compassion to the family at that time of grieving. And guys, what is your thought, guys? Drop it in the comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And with that, guys, again, peace and love.
And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.
That, guys, follow long political analysis on this channel. And if you are watching us in any other social media platform, kindly please take a minute or two, go to YouTube, search for Mkuu Politics, then subscribe to that channel.
And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.
That, guys, follow long political analysis on this channel. And if you are watching us in any other social media platform, kindly please take a minute or two, go to YouTube, search for Mkuu Politics, then subscribe to that channel.